2027 itakuwa ni mbaya. Tutakuwa tumekuja kufukuza hao macartels wote, hao wa kutaka power, hao matusi juu ya magari, hao wa kuua wana Gen Z wetu. Tunawacheki, tuko kadi.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya ipo taabani kwa sababu kesho ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa tatu mwaka wa 2026, vijana wa Gen Z watakuwa wanafika kwenye vituo mbalimbali hapa nchini Kenya ili kuendelea kujisajili kama wapiga kura. Vijana wa Gen Z wamekuwa wakiwaonya hawa maofisa wa IEBC ambao wanaonekana kuchelewesha ili zoezi la kuwasajili vijana wachukue kura, wakuwe kadi, kujiandaa na kujitayarisha kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu vile ambavyo vijana wa Gen Z wamepanga kuingia kwenye ofisi za IEBC siku ya kesho, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, vijana wa Gen Z wameamua enough is enough. William Samoei Ruto 2027 ni lazima aende nyumbani. Na unaona sasa hivi vijana wa Gen Z hawachezi, wameanza kufika kwenye ofisi za IEBC wakiwa wengi. Kila siku watazamaji wangu, zaidi ya wananchi 50,000 wanasajiliwa kama wapigaji kura. Endapo hili zoezi litaendelea hivyo mpaka pale uchaguzi wa mwaka wa 2027 ambao utafanyika mwezi wa 8, wewe unafikiria ni vijana wangapi wa Gen Z ambao watakuwa wamechukua? Kwa kweli yatakuwa ni mamilioni ya kura ambayo yatakuwa yamekusanywa ama kuchukuliwa kabla ya huo uchaguzi ambao unakuja. William Samoei Ruto yupo taabani kwa sababu kama kuna kundi la Wakenya ambalo astahili kulidharau kabisa na kundi ambalo anastahili kuliweka karibu ni hili la vijana wa Gen Z. Vile ambavyo wameamua watazamaji wangu ni kama hakuna kurudi nyuma. 2027 wamesema ni Ruto must go. William Samoei Ruto atakuwa one term president. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu hauweze kusikia baadhi ya vijana wa Gen Z wakizungumzia kuhusiana na ili zoezi la kuendelea kuchukua kadi, kuendelea kujisajili, kujiandaa kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Na je, nia yao ya kuchukua kadi ni gani? Ni kumwondoa William Samoei Ruto ama ni kumrudisha William Samoei Ruto mamlakani? Hebu jisikizie mwenyewe vile ambavyo vijana wa Gen Z wanatoa maoni yao na wanazungumzia kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hao matusi juu ya magari, hao kuua wana Gen Z wetu, tunawacheki. Kwa majina mimi naitwa Charles Musyoka Mutisia, mwana Gen Z, and nimekuwa ambassador wa hii movement ya Tuko Kadi Mombasa Edition. Na nashukuru sana wana Gen Z wa Mombasa and the Gen Z at large wa Kenya mzima. Tumejitokeza na this process is still open till August. Na sisi wenyewe pia tumechukua hii initiative kama Mombasa Edition, mtatuona mitaani na nguo zetu za branded, tutajibrandia shati, tukuje makanisani, tuingie misikitini na tutafanya kazi na IEBC. Kwa hivyo kazi yetu ni kurahisisha kazi ya IEBC na target yetu ni vijana. Target ya Mombasa tumejipatia 470,000 youths, ili tukijumuisha na Kenya mzima ikuwe 18 million youths, and yes we can. Kwa hivyo vijana tujitokeze hapa, hapa ni IEBC offices zetu, IEBC office za serikali, tuje tuchukue kura hapa Kizingo. Kwa hivyo vijana, form ni tukue kadi, bila kadi tutazidi kuumia. Na kwa serikali sisi tuna marking time tu polepole, tunawacheki, tunawacheki. 2027 itakuwa ni mbaya, tutakuwa tumekuja kufukuza hawa macartels wote, hawa kutaka power, hawa matusi juu ya magari, hawa kuua wana Gen Z wetu, tunawacheki, tuko kadi.
Aiba, somebody tell Ruto tuko kadi. Na, tuko kadi. Tuko kadi. So good people, yesterday we were able to get 63 new registered voters across the country. 63,000, so 63. Yesterday we were able to get 63,000 new registered voters across the country, which I'm very grateful for. Na nimeambiwa that I'm heavily funded. Na mimi if I'm heavily funded, I really love that, na nataka more funders wakuje on board. Please fund me kama funding is telling people to register for voting, then I'm going to accept that funding. So this is it. Yesterday tulipata 63K, leo tuko hapa Juja and you can see the number, the turnout, the everything. Juja is crazier. Juja is crazier than nini. Na nimeambiwa Thika is twice this line. So if you can see this line iko na over 200 people. Na bado people are flocking in, people are coming, comrades wameamua. So manze, the funds are working. I'm not misusing the funds. It's only that nimekula pesa ya speaker, sijabuy speaker, but this thing is happening. So mkituma pesa ingine tena nitabuy nayo speaker. So thank you guys for funding me and thank you guys for supporting me. Tunaenda across the country. Thank you Migori for showing up. I almost forgot that one. Thank you Migori for showing up, and Luo Nyanza, nimeambiwa hadi Kondele there are some people. Thank you for funding me. Sawa.
Serikali wametuzoea,
Sasa tuko kadi,
sasa tuko kadi,
sasa tuko kadi,
sasa tuko kadi,
GG,
sasa tuko kadi, sasa tuko.
Mtazamaji, kama kuna uchaguzi ambao utakuwa na wapigaji kura wengi hapa nchini Kenya ni uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kwa kweli kipindi hiki ni kizazi tofauti sana ambacho kitakuwa kinashiriki kwenye huo uchaguzi, kwa sababu kuna kizazi cha millennials na kuna kizazi cha vijana wa Gen Z, na hasa hao vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wakiungana na hao wenzao wa millennials wako na uwezo wa kumchagua rais ambaye wanamtaka wao, bali sio rais wa kulazimishiwa. Ule ujanja na elimu ambayo iko na hawa vijana, watazamaji wangu, sijui kama itakuwa ni rahisi kura kuibiwa tena kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kumekuwa na mtindo, kumekuwa na kasumba ambayo imekuwa ikitokea hapa nchini Kenya. Kila kwenye uchaguzi mkubwa unapata ya kwamba kuna yule ambaye anajitokeza, anaanza kulalamika, anasema ya kwamba ameibiwa kura, kura zake hazikuwa hivyo. Sasa pale mwaka wa 2027 vijana wa Gen Z kweli watakubali mambo kama hayo yaweze kutokea? Hii tume huru ya uchaguzi na mipaka, watazamaji wangu, inastahili kujiandaa kwa lolote, inastahili kujiandaa proper kufanya uchaguzi ambao utakuwa ni wa haki na usawa, kwa sababu endapo watadhubutu kuleta hizo mambo za kuleta wizi, kubadilisha kura, vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, sidhani kana kwamba watakuwa wanamsikiza mtu yoyote isipokuwa tu ile kura yao ambayo ndiyo msema kweli, kura yao ambayo ndio itabadilisha uchaguzi wa mwaka wa 2027. Wewe kijana wa Gen Z, sijui kama wewe uko kadi, kwa sababu mimi niko kadi, nimejiandaa, niko tayari kushiriki kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Hacha tufanye maamuzi ya busara, tuchague viongozi ambao watakuja kutujali, kuanzia kwa mwakilishi wa wadi pale ground mpaka kwa kiti cha urais. Tufanye maamuzi ya busara, tusirudie yale makosa ambayo yamekuwa yakifanywa na vizazi ambavyo vimekuwa vikitangulia hapo awali. Sisi tumekuja kuchanuka, tumekuja kuelewa mambo ya siasa, na sasa hatuna lingine ila kuchagua viongozi ambao watakuja kusimama na mwananchi, kumsikiza mwananchi na kuhakikisha kwamba uongozi wake unafurahiwa na wananchi. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui kama mtaendelea kushiriki, kama umechukua ama bado hujachukua, kama kuanzia kesho utakuwa unafika kwenye kituo cha kuchukua kura ama ukue kadi. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.